Kuomba au kushindwa kuwa na mwendelezo wa maombi kwenye maisha yako ya kila siku kunasababishwa na vitu vingi, na naweza nikasema kuna sababu nyingi sana ambazo zinachangia we kushindwa kuomba au kupoteza uwezo wa kuomba. Kuna mtu ananielewa? Na moja kati ya sababu ambayo huwa inapelekea mtu akashindwa kuendelea kuomba au ule uwezo wa kuomba ukakatika ndani yake, sababu kama nilivyokuambia zipo nyingi, lakini moja kati ya sababu ni ile hali ya kucheleweshwa kwa majibu ama kutokujibiwa kwa wakati, naweza nikasema hivyo. Na unajikuta sasa una ile desturi ya kwamba hata nikiomba labda sitapata, hata nikiomba labda sitapata, hata nikiomba, kwa sababu kumekuwa na hiyo hali ya kushindwa kujibiwa maombi yako ambayo unayaomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni sababu mojawapo. Lakini leo nimekuja kwa namna nyingine. Nataka nikuonyeshe tu moja kati ya njia ambayo inaweza ikakusaidia ukapata msaada wa Mungu. Moja kati ya njia inayoweza kukusaidia ukapata msaada wa Mungu. Unapopoteza uwezo wa kuomba, nini ambacho unatakiwa ukifanye ili nguvu ya kuomba irejee ndani yako? Kwa sababu idadi kubwa sana leo hii, siwezi tu kwa haraka haraka kupiga calculation ama kujaribu kutoa tathmini, lakini idadi kubwa, as I can say, idadi kubwa sana ya watu leo hii kiuhalisia nguvu ya maombi haipo. Yaani ukimwona mtu leo hii anaomba, anaomba kwa sababu ameambiwa kanisani aombe, labda ni muda wa maombi kanisani ama ni muda tu wa maombi kwenye ibada, lakini ile tabia ya mtu kuwa na hali ya kuomba imepotea kwa watu wengi sana. Imepotea kwa watu wengi, na huenda hata wewe unayenisikiliza sasa hivi hiyo hali imepotea kwako, unayenisikiliza sasa hivi. Yaani si kwamba hauombi, unaomba, lakini haujaweka maombi kuwa sehemu ya maisha yako, haujaingiza maombi kuwa lifestyle yako. Manake unaomba tu pale ambapo wengine wanaomba. Ndio maana idadi kubwa sana leo hii ya watu, idadi kubwa sana inapenda kuombewa. Nisikilize nikwambie, kuombewa sio vibaya. Mimi kukuombea wewe sio vibaya na sio dhambi, ama wewe kuombewa na mchungaji wako sio vibaya na sio dhambi. Yaani hiyo ni moja kati ya kazi ambayo Mungu amenipa mimi kwa ajili ya kukubeba kwenye maombi. Mungu amenipatia hiyo kazi. Lakini moja kati ya kazi nyingine ambayo Mungu amenipa kwa ajili yako ni kukufundisha kuwa na stamina ya kuomba. Kwa sababu nisikilize nikwambie, sio mara zote unaweza ukampata muombaji unapopita kwenye situation mbalimbali. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya kwanza, Mungu anatamani kuwa na mahusiano na wewe. Na moja kati ya njia ya kutengeneza mahusiano na Mungu ni maombi. Njia zipo nyingi, lakini mojawapo ni maombi. Kwa nini ni maombi? Kwa sababu maombi ni mawasiliano. Manake unapoomba unawasiliana na mbingu, unawasiliana na Mungu mwenyewe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Na kama ukiomba unawasiliana na Mungu, manake unatengeneza mahusiano, kwa sababu mahusiano yanatengenezwa na mawasiliano. So vile ambavyo unaendelea kuwa na ratiba za maombi, ndo vile ambavyo unatengeneza mahusiano yako na Mungu. Na ndo kitu namba moja ambacho Mungu anakitaka kwako, anakitaka na kwangu pia. Mungu anataka mawasiliano yanayotengeneza mahusiano. So kiuhalisia Mungu anataka mahusiano yangu na yeye yaimarike day by day. Mungu anataka mahusiano yako wewe unayenisikiliza na yeye yaimarike kila siku. Si kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo mimi nitakuombea, nitaendelea kukuombea na nitazidi kukuombea, yani mpaka Yesu anarudi mimi nitakuombea, hata sitaacha kukuombea. Ndio nimeshawekwa madhabahuni kwa ajili yako. Lakini mtu wa Mungu nisikilize nikwambie, Mungu kabla hajajibu maombi yako huwa anaangalia mahusiano yako na yeye yakoje. Ili ni somo gumu. Ili ni somo gumu, linaweza likakusumbua kidogo. Linaweza likakusumbua kidogo. Listen to me. Mungu hana mpango kwanza na maombi yako. Unaombaje, unafanyaje? No. Mungu hana mpango na maombi yako kwanza. Unapokusudia tu kuingia kwenye ratiba za maombi, Mungu cha kwanza anachoangalia, haangalii maombi. Kuna mtu ananielewa? Mungu haangalii prayer point zako ambazo unazisogeza mbele zake. No, Mungu anaangalia kwanza mahusiano yako. Yaani ukianza kuomba, Mungu anajua kabisa kuna mtu anaomba saa hii, muda huu kuna mtu anaomba. Kwa hiyo anaangalia nani anaomba. Anapoangalia nani anaomba, akikukuta we unaomba, anaangalia mahusiano yako na yeye yakoje. Mahusiano yako wewe na ndio maana nisikilize nikwambie, maombi mengi hayajibiwi kwa sababu hakuna mahusiano. Nisikilize nikwambie kitu. Natamani niwasaidie vitu vingi sana. Ni vitu vingi sana natamani niwasaidie. Kama mimi na wewe hatuna mahusiano mazuri, alafu ukaja na maombi yako kwangu, mimi nikusaidie kitu fulani, inaweza ikawa ngumu sana kupata msaada wangu kwa sababu ya mahusiano. Unanielewa? Kwa sababu ya mahusiano. So sio kitu chepesi sana. Na Mungu awasaidie muweze kuelewa. Mungu awasaidie sana. Mahusiano ni kitu muhimu sana. Kitu muhimu sana. Mungu atayajibu maombi ya toba Kwa sababu anayetubu hana mahusiano na hakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini kwa sababu anatengeneza mahusiano, Mungu anayasikia yale maombi haraka sana. Yaani kati ya maombi ambayo Mungu hawezi akayaignore ni maombi ya toba. Maombi ya toba ndo maombi pekee ambayo huwa yanapenya na yanafika haraka zaidi mbinguni. Lakini kwa swala la maombi mengine, Mungu huwa anazingatia mahusiano. Mungu huwa anazingatia mahusiano, watu wa Mungu. Unanielewa ninachokizungumza? Anyway, nilikuwa najaribu kukuwekea tu msingi kidogo na kuwekea msingi kidogo. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu, na ndio maana nakufundisha neno la Mungu. Unaweza ukawa unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi, labda sometimes unahitaji kubebwa na madhabahu. Tunayo namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Hii ni namba ambayo unaweza ukaachilia ujumbe wako, ukatuma message ama ukapiga simu voice note na ukaeleza namna ambavyo unatamani kupata msaada wa madhabahu, namna ambavyo unatamani kusaidiwa na madhabahu. Tunaweza tukakukimbilia kwa wakati na tukaona namna gani tunaweza tukakuombea ama tukaomba pamoja ama pia tukakushauri. Lakini tuko kwenye ratiba nzuri sana ambayo tunaendelea nayo madhabahuni, na ni ratiba ya kuona namna gani tunaweza tukarejesha nguvu za kuomba zilizopotea. Nguvu za kuomba zilizopotea. Lakini pia huwa tuna ratiba za maombi kila siku usiku saa 6. Unanielewa? Midnight, saa 6 usiku. Kwa nini saa 6 usiku? Kwa sababu ni muda wa mabadilishano ya siku. Siku mojawapo inaisha na siku nyingine inaingia. Ule muda ni kama tunakuwa getini, tunakuwa kwenye lango kubwa la mabadilishano ya majira. Na vizuri zaidi kwenye muda ule, na wewe ukiwa umesimama langoni, itakuwa rahisi sana kuyaruhusu unayotaka kuyapata yaingie kwenye lango la siku yako mpya. Ni kitu kizuri sana. You have to command your day. Na commanding the day inaanza kwenye mida hiyo saa 6 usiku, kwa sababu tayari ni siku mpya, alafu unaendelea nayo, unaendelea na ratiba za maombi, unaendelea na ratiba za maombi. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Wengi mnapita kwenye changamoto mbalimbali za maisha ambazo hizo changamoto zimetengeneza hali ya kushindwa kuomba ndani yenu. Wengi mnapita kwenye milima, hiyo milima imetengeneza hali ya kushindwa kuomba ndani yenu. Wengi mnapita kwenye mitihani mbalimbali ya maisha, na hiyo mitihani ya maisha ndio iliyopoteza uwezo wa kuomba ndani yako. Wengi mnapita kwenye magumu, katika mioyo yenu mmebeba maumivu mengi sana, mengi sana. Kuna mambo ulikuwa unayatamani yatokee lakini hayajatokea kwa wakati. Neno la Mungu linaniambia kile kitu ambacho umekingojea kinapokawia, moyo unaugua. Moyo unaugua. Sasa nashindwa tu kueleza ni mioyo ya watu wangapi ambayo inaugua saa hii kwa sababu ya jambo ambalo labda ulilitegemea na ulilitarajia Januari, lakini miezi imeendelea haujalipata. Ulilitegemea mwezi wa pili, miezi inaendelea haujalipata. Mwezi wa tatu, miezi inazidi kuendelea, na lile jambo ulilolitarajia na ukalitegemea umekuwa disappointed kwa sababu majira hayajawa fair kwako. Kuna vitu havijaenda sawa kwenye maisha yako, na hiki ni kitu ambacho kinakuumiza sana ndani yako kiasi kwamba hata usipotueleza sisi, hata usipowaeleza ndugu zako, hata usipowaeleza marafiki, usipowaeleza watu waliokuzunguka, lakini ni kitu kiuhalisia kinaendelea kukutafuna ndani yako, kinaendelea kukutafuna ndani yako. Daudi anaandika kwenye Zaburi, anasema amebaki analowesha kitanda chake kwa machozi nyakati za usiku. Manake amebaki ni mtu anayetokwa na machozi, na si tu machozi ya furaha, anatokwa na machozi ya huzuni. Kwa nini analia? Kwa nini analia? Kuna vitu ambavyo bado havijatokea kwake. Kuna vitu amevitegemea, labda ni swala la uponyaji, labda ni swala la uchumi. Roho ya umasikini imeendelea kuikamata hiyo familia miaka nenda miaka rudi, na shauku ya moyo wako umekuwa ukitamani sana mabadiliko ndani yako na ndani ya familia yako, lakini miaka inaendelea tu, hakuna mabadiliko yoyote, hakuna mabadiliko yoyote, hakuna mabadiliko yoyote. Umebaki ni kama unauzunguka mlima, kama kitu alichofanya wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2, wakawa wakiuzunguka mlima kwa siku nyingi mpaka Mungu anakuja kuwatokea na wapa maelekezo mengine, na walikuwa hawashtuki kwamba wanauzunguka mlima. Unanielewa? Matunda yanapokuwa hayaonekani kwenye maisha yako ni kitu ambacho kinakuumiza sana. You are not productive. Biashara yako sio productive, kazi yako sio productive, mambo unayowekeza muda na fedha zako sio productive. Yani hakuna matunda ambayo yanatokea yanaweza yakashikika na ukasema nimefanya kazi nimepata hiki, nimefanya biashara nimepata hiki. Yani hakuna, umebaki tu ni mtu ambaye upo kwenye cycle ile ile ya kurudi nyumbani, kulala, kuamka kwenda kazini, kurudi nyumbani, kulala, kuamka kwenda kazini, na unachokipata unakula tu, wewe na familia, hakuna maendeleo yoyote, maisha yako yamebaki vile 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 vile. Kuna mtu sijui kama ananielewa ninachokizungumza.
Nisikilize nikwambie, hiyo hali wakati mwingine imekupotezea uwezo wa maombi ndani yako, kwa sababu kuna majira ulimtegemea Mungu na ni kama Mungu haja show up, ni kama Mungu hajajitokeza kwako, ni kama haujauona mkono wa Mungu, ni kama haujauona msaada wa Mungu, na ni kitu ambacho kinakuumiza ndani yako, ni kitu ambacho kinakutafuna ndani yako. Nisikilize nikwambie, wewe sio wa kwanza kupita kwenye mazingira kama hayo, wako wengi tu. Natamani nikupeleke kwenye Biblia nikuonyeshe kuna idadi kubwa sana ya watu ambao walipita kwenye mazingira fulani na wakawa na mashaka na Mungu. Wewe sio wa kwanza. Hayo maswali unaojiuliza ndani ya moyo wako, wewe sio wa kwanza. Kuna mtu akanifuata akasema, ilibaki kidogo sana nitafute plan B ya wokovu wangu kwa sababu ya mazingira ninayoyapitia. Asante kwa madhabahu ya Siri za Biblia. Kuna neno tuliliachilia na likamsaidia huyu mtu. You can imagine kama tusingeachilia kwa msaada wa Roho Mtakatifu hili neno, alikuwa anaanguka na tulikuwa tunampoteza kwenye wokovu. Ndio maana narudia kusema ya kwamba wewe sio wa kwanza. Hayo mazingira unayoyapitia wewe sio wa kwanza. Mpaka unapata mashaka, unajiuliza labda Mungu yuko mbali, ama Mungu yuko bize, ama Mungu ana upendeleo. Nisikilize nikwambie, wewe sio wa kwanza. Natamani kuna baadhi ya watu tupate kuwajua kwenye Biblia kwa nini walikuwa na maswali magumu wakati wanamjua Yesu, wakati wanajua msaada unapatikana wapi. Natamani nikusomee na maandiko kabisa, nikusomee na maandiko. Na nimekueleza namba ya msaada madhabahuni. Unaweza ukawa unahitaji kututafuta, kuna changamoto unapitia, unatamani ushauri wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Unatamani maombi au maombezi, tuombe pamoja, tukushirikishe kwenye maombi, tukutaje kwenye maombi, tutaje hitaji lako kwenye maombi, ama tueleze hitaji lako kwa maombi. Unaweza ukawasiliana na sisi. Namba ya madhabahuni ni 0758 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Lakini maombi na maombezi yanafanyika kila siku usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Unaweza ukatufuatilia kila siku usiku. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwenye YouTube channel, ukiandika Siri za Biblia unatupata haraka kabisa, unatupata. Ukiandika Siri za Biblia unatupata. Nataka nikuonyeshe mfano mmoja, unaweza ukakusaidia, unaweza ukakusaidia. Kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Matthew sura ya 11, kitabu cha Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wa 3, lakini natamani tuanzie mstari wa kwanza, lakini pointi inaanzia mstari wa 3. Neno la Mungu linaniambia hivi: ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Angalia mstari wa 2. Biblia yangu inaniambia, naye Yohana aliposikia yuko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza. Mstari wa 3, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Sasa sitamani kwenda kwenye mistari mingine, nataka tuishie hapa hapa. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba anayeuliza hili swali, anayewatuma wanafunzi wake kuuliza hili swali. Unajua Yesu alikuwa na wanafunzi, lakini pia Yohana naye alikuwa na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anawatuma wanafunzi wake kwa Yesu, wakamuulize Yesu, yeye ndiye ajaye au tumtazamie mwingine? Nisikilize nikwambie, labda umesahau, naomba nikukumbushe kitu. Huyu ndo Yohana ambaye alimtangulia Yesu. Huyu ndo Yohana Mbatizaji ambaye alimbatiza Yesu. Huyu ndo Yohana Mbatizaji ambaye alishuhudia sauti ikasikika kutoka mbinguni, Mungu akimtambulisha Yesu mbele ya Yohana na mbele ya watu pale. Anasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Ile sauti Yohana sio kwamba hakuisikia, alisikia. Kuna mtu ananielewa? Manake Yohana alipata utambulisho wa huyu Yesu kutoka kwa Mungu mwenyewe, kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kabla ya huo utambulisho, wakati Yesu anakuja kwa ajili ya kubatizwa, Yohana alishatambua, akamwogopa, akasema no, mimi siwezi kukubatiza. Lakini Yesu akamsihi, akamwambia no, ni lazima, imeandikwa, ni lazima unibatize. Nisikilize nikwambie, huyu ndo Yohana ambaye leo hii ana mashaka na Yesu. Kwa nini Yohana ana mashaka na Yesu? Yohana ana mashaka na Yesu kwa sababu yupo gerezani. Huyu ndo Yohana ambaye alimtangaza Yesu kabla Yesu hajaja. Huyu ndo Yohana ambaye alimweleza Yesu kabla Yesu hajaja. Anasema sauti ya mtu aliaye nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Alieleza mambo mengi sana Yohana kwa habari ya Yesu. Hata kabla hatujamuona Yesu akiingia kazini, hatujamuona Yesu akiingia kwenye huduma, aliyetangulia alikuwa ni Yohana Mbatizaji, na akakaa kule nyikani anakula nzige na asali. Anaeleza kwa habari ya nyakati za mwisho, anaeleza kwa habari ya Yesu, anaeleza kwa habari ya huyu mwana wa Daudi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Lakini leo hii Yohana anapata mashaka na huyu Yesu kwa sababu yupo gerezani. Yohana amefungwa gerezani, anapata mashaka na Yesu. Anawatuma wanafunzi wake eti wakamuulize Yesu, wakati yeye mwenyewe Yohana ndo anamjua Yesu kuliko hata wanafunzi wake. Lakini kwa nini anawatuma wanafunzi wake?
Wakamuulize Yesu kwamba ndo yeye kweli ama tumtazamie mwingine. Unajua kwa nini Yohana alituma hili swali? Alituma hili swali kwa sababu alitegemea haraka haraka Yesu atakimbia kwenda kumsaidia gerezani, lakini Yesu akawa na ratiba zingine, na haikumaanisha Yesu amtambui Yohana, lakini swala la gereza likaweka mashaka ndani ya moyo wa Yohana. Leo hii ni watu wangapi, sio kwamba ulikuwa haumjui Yesu, lakini kwa nini leo hii unapata mashaka na Yesu? Kwa nini hata sasa hivi ninapokuhubiria haya bado una maswali kwamba sina uhakika kwamba naweza nikasaidiwa na Yesu? Lakini wewe wa jana, wewe wa juzi, wa miaka kadhaa iliyopita, ni wewe ambaye ulikuwa unamtangaza Yesu, unaimba nyimbo za kusifu, unamsifu Yesu, unashiriki ratiba za ibadani, unaenda kanisani, unashiriki maombi. Wewe ulikuwa ni mtu wa ibada, wa ibada, wa ibada, ulikuwa ni mtu wa ibada. Then what happened? Kitu gani kimetokea hapa katikati? Gereza. Gereza. Gereza huwa linatafuna nguvu ya ibada ndani ya mtu. Gereza la kiroho linaweza likakuondolea uwezo wa kuomba. Gereza la kiroho linaweza likakuondolea uwezo wa kufanya ibada. Na ndio maana Yohana akatengeneza maswali ndani yake, lakini anayemuuliza ni yule anayemjua. Kwa nini mashaka? Kwa nini mashaka? Gereza lilipoteza uwezo ndani ya Yohana. Gereza lilipoteza uwezo ndani ya Petro. Petro anashindwa kuomba. Kama kina Paulo na Sila walifungwa gerezani, na tunaona vitu ambavyo walivifanya. Waliomba, walisali na waliimba, walimwimbia Mungu, na Mungu akatuma malaika. Malaika akamtoa Paulo, malaika akamtoa Sila, wakatolewa gerezani. Kama walifanya Paulo na Sila, kwa nini Petro anashindwa kufanya? Petro amefungwa gerezani, ametulia tu. Gereza, gereza. Ndio maana najaribu kukueleza ya kwamba wewe sio wa kwanza, eti. Wewe sio wa kwanza kupita kwenye haya maumivu, wewe sio wa kwanza kupita kwenye hayo mapito, wewe sio wa kwanza. Hilo ni gereza la kiroho ambalo wakati mwingine limekushikilia, na namna unavyohitaji, ukiona hauna stamina kama Paulo na Sila, maanake unahitaji watu wa pembeni ambao wanaweza wakakubeba na wakakusaidia nyakati ambazo upo gerezani, ili Mungu aweze kumtuma malaika aweze kukutoa hapo kwenye hilo gereza. Kuna mtu ananisikia ninachokizungumza na kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Nisikilize, tunapoingia kwenye magereza huwa kunakuwa na aina mbili ya watu. Wako watu ambao tunaweza tukaingia katika magereza ya kiroho na tukawa na stamina ya kuomba hata kama ndoa zinawaka moto, bado tukawa na stamina ya kuomba hata kama watoto hawatuelewi, wametukataa. Tunaweza tukawa na stamina ya kuomba hata kama tumefukuzwa kazi, hata kama biashara inaporomoka, lakini bado tunaweza tukabaki na stamina ya maombi hata kama uchumi haueleweki, hata kama tuna magonjwa, bado stamina, listen to me, bado stamina ya maombi inaweza ikabaki pale pale kama Paulo na Sila. Hilo ni kundi la kwanza, nisikilize nikwambie. Lipo kundi la pili ambalo linawakilishwa na Petro. Hili ni kundi ambalo unapoingia katika gereza fulani la kiroho, hata nguvu ya kuomba inakata, nguvu ya kumtafuta Mungu inakata, unabaki tu upo pale gerezani. Hilo ni gereza ambalo labda ni magonjwa. Unapopatwa na magonjwa, hata nguvu ya kuomba haipo. Ndoa inapopita kwenye misukosuko, hata nguvu ya kuomba haipo. Uchumi unapokuyumbisha, hata nguvu ya kuomba haipo. Mambo yanapobadilika na unapopita kwenye nyakati ambazo sio nyepesi, hata nguvu ya kuomba inabadilika, inakuwa haipo tena ndani yako. Hauna tofauti na Petro. Na unapokuwa unafanana na Petro kwenye mazingira kama haya, nini ambacho unakihitaji? Unahitaji mtu wa pembeni. Unahitaji mtu wa pembeni, yule mtu ambaye anaweza akasimama na wewe kwenye maombi wakati umepoteza energy ya kuomba, yule mtu ambaye atasimama kuombea mahitaji yako, yule mtu atakayesimama kuombea ndoa, atakayesimama kuombea afya yako, atakayesimama kuwaombea watoto, atakayesimama kuombea uchumi ili uweze kurudi kazini, ili biashara iinuke tena. You need somebody. Unahitaji mtu wa pembeni ambaye atakubeba, atatembea na wewe kwenye maombi, ambaye hatachoka njiani, haijalishi ni majira gani, haijalishi ni mchana ni usiku, ataendelea kulitamka jina lako mbele za kiti cha enzi ya kwamba Mungu mkumbuke na huyu, Mungu mkumbuke na huyu. Anapita kwenye mazingira sio mepesi, anapita kwenye mazingira karama shanderi karabayata. Sijajua ni nani anahitaji huu msaada, sijajua ni nani anapita kwenye mazingira ambayo alipita Petro, sijajua ni nani anapita kwenye mazingira mazito, hata sijaelewa bado ni nani anayepita kwenye mazingira ambapo yamemfanya apoteze kabisa nguvu za kuomba ndani yake. Sharamakandara maseke rabo sheketere masaika rikandara mante rikarabayata mandus karamando rebo shakaramasete riko rabayante remanda ramakorianda rabo shataramasaika. Mifano ipo mingi sana, lakini nimekuonyesha kwa watu wawili ambao walikuwa na ukaribu mkubwa sana na Yesu. Tukizungumza kwa habari ya Yohana, ndo aliyempokea Yesu na akambatiza Yesu, na tukizungumza kwa habari ya Petro, ndo moja kati ya marafiki wa karibu na Yesu, rapa karamande riko rabayata. Lakini ndo Petro ambaye amewekwa gerezani na amepoteza energy ya kuomba, amepoteza nguvu za kuomba, mpaka watu pembeni wanainuka kumwombea Petro, na ndo malaika anatumwa gerezani, anamtoa Petro. Yule malaika aliyetumwa alitumwa kwa sababu ya maombi ya watu wengine ambao waliomba kwa ajili ya Petro. Riko sharamande rika rabayata. Unaweza ukanielewa tu ya kwamba kwa nini Yakobo alikatwa kichwa. Kwa nini Yakobo alikatwa kichwa? Kama Mungu alituma malaika kwa Petro bila hata kuomba kwa watu wengine, then kwa nini hakutumwa malaika kwa ajili ya Yakobo? Yakobo akakatwa kichwa, lakini watu wakashtuka, kanisa likashtuka, watakatifu wakashtuka, wakasema no, we have to pray. Lazima sasa tufunge na kuomba, lazima tujifungie hapa ndani, lazima tumlilie Bwana kwa habari ya Petro mwenzetu. Lazima wangapi wanaweza wakaomba kwa ajili ya wengine? Nani anaweza akakuombea? Una mtu pembeni anaweza akakuombea? Una mtu anaweza akatoa machozi kwa ajili yako? Kandere mashatara masaika ribo shatere mandorika rabayanda rabosheketa sika ramande rapa kanderika manterika rabo shatere masaika. Mungu akubariki wewe ambaye upo kwenye kundi la Paulo na Sila. Hata unapopita kwenye hayo mazingira bado unaweza ukamlingana Bwana, bado unaweza ukatambua ya kwamba ninaweza nikaomba. Hata kama unapita kwenye ndoa yenye shida, bado unaweza ukaenda kanisani, bado unaweza ukaenda kwenye maombi. Hata kama uchumi umeporomoka, bado unaweza ukashiriki ibada. Hivyo vitu havijakuzuia. Hongera, Mungu akubariki sana, na ni maombi yangu madhabahuni, Mungu akuongezee energy, upate kushinda ndani ya hilo tanuru la moto, upate kushinda kwenye hayo mazingira magumu. Lakini natamani nizungumze na wale watu ambao wapo kwenye kundi la Petro, hawawezi kuomba. Nyakati zimebadilika, hawawezi kuomba. Mambo yamebadilika, hawawezi kuomba. Vitu vimebadilika, hawawezi kuomba. Wameamua kukubali matokeo, liwalo na liwe. Kama ndoa inaharibika, then it is okay. Kama nimefukuzwa kazi, then it is okay. Kama ndo hiki kimetokea, then it is okay. Ni watu ambao wamekubali matokeo na wanahitaji mtu wa pembeni ambaye anaweza akaomba kwa ajili ya Petro, anaweza akaomba kwa ajili yako, anaweza akamuita Bwana kwa ajili yako, na Mungu akatuma msaada. Na Mungu akatuma msaada. Sijajua kama una huyo mtu, sijajua kama una huyo mtu pembeni yako, lakini what I want to tell you, ninachotaka nikueleze ni kwamba iko madhabahu ambayo inaweza ikaomba kwa ajili yako. Iko madhabahu ya siri za Biblia ambayo inaweza ikatamka jina lako, inaweza ikaomba kwa habari ya mahitaji yako, inaweza ikamweleza Mungu shida zako, inaweza ikamweleza Mungu matatizo yako, ile milima unayoipanda kila siku. Iko madhabahu ya siri za Biblia ambayo inaweza ikasimama upande wako, ikasimama pamoja na wewe, nasi tukamuita Bwana, nasi tukamwambia Bwana tazama, nasi tukamwambia Bwana tazama, mtazame huyu mama, mtazame huyu baba, mazingira anayoyapitia huyu binti, mtazame na huyu kijana. Ripo karamande rimasika kando raba shate rebasaka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unahitaji madhabahu, vinginevyo unapotea. Vinginevyo ndo unaondoka hivyo, vinginevyo ndo unapotea hivyo, ndo tunakupoteza hivyo. Unahitaji madhabahu, unahitaji msaada wa haraka, unahitaji madhabahu ambayo itasimama na wewe immediately. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Unahitaji madhabahu ambayo itasimama na wewe haraka sana, hata si masihara, itasimama na wewe haraka ili kuyaokoa maisha yako. Madhabahu itakayosimama na wewe haraka ili kuikomboa hiyo ndoa, madhabahu itakayosimama na wewe haraka ili kuomba kwa habari ya hayo magonjwa yaweze kuondoka kwenye mwili wako. Vinginevyo unaondoka. Kiutani utani akaondoka Yakobo. Kiutani utani akaondoka Yakobo kwa sababu watu hawakusimama na kuomba. Lakini Yakobo alivyoondoka ndo watu wakashtuka. Listen to me, tunaweza tukaomba na wewe, tunaweza tukaomba na wewe na madhabahu, tunaweza tukaomba na wewe, tunaweza tukatamka jina lako, tunaweza tukaeleza shida zako mbele za kiti cha enzi, na Mungu ni mwaminifu. Mungu aliyemtuma malaika akaenda kumtoa Petro gerezani, ndo Mungu anayeweza akatuma malaika leo na akakutoa wewe gerezani, kwenye hilo gereza la kiroho ambalo limeakamata maisha yako. Nisikilize, Mungu anaweza akatuma msaada. Msaada wa Bwana uko karibu. Anaweza akatuma msaada kwa maombi ambayo tunayaomba na tutakayoyaomba madhabahuni kwa ajili yako. Huko msaada unaachiliwa kwa ajili yako na unapata mpenyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Tunaweza tukaanzia hapo, tunaweza tukaanza na ushauri, tunaweza tukaanza na maombi, tunaweza tukaanza na maombezi, tunaweza tukaanzia hapo kukubeba kwenye maombi. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. YouTube channel tunafahamika kama Siri za Biblia. Nikutakia wakati mwema na tukutane kwenye ratiba yetu ya maombi saa 6 kamili za usiku.
Kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Shalom kwa sasa.
Mu maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme.